Trump wasema sawa ZELENSKY kuzuru Marekani. Rais wa Marekani Donald Trump amesema anaridhia ziara inayoweza kufanywa na Rais wa Ukraine Volodymyr ZELENSKY nchini humo. Wanatarajiwa kusaini makubaliano yatakayoruhusu Marekani kuchimba madini ya Ukraine. Akizungumza na waandishi wa habari kwenye ofisi yake ya Oval, Trump amesema yuko tayari kukutana na ZELENSKY ambaye kulingana naye amesikia anakwenda Washington siku ya Ijumaa. Anasema ndio, nasikia anakuja Ijumaa, sina tatizo na atapenda kusaini na mimi. Na ninajua kwamba ni makubaliano makubwa na nadhani Wamarekani wanafurahia kwa sababu Biden alikuwa anatapanya tu pesa kama pipi. Haya ni makubaliano makubwa yanaweza kufikia dola trilioni 1 na ni madini adimu sana duniani, amesema Trump. Kulingana na Marekani na ripoti za vyombo vya habari, Ukraine tayari imekubaliana na toleo la mwisho la rasimu ya makubaliano hayo yaliyopendekezwa na Marekani siku ya Jumanne. Vile vile, washiriki kadhaa wa mkutano wa Baraza la Umoja wa Mataifa la Haki za Binadamu walisusia hotuba ya Urusi ikiwa ni ishara ya kuiunga mkono Ukraine. Washirika hao ni pamoja na balozi wa Ufaransa, Ujerumani na Uingereza. Balozi wa Uingereza kwenye Umoja wa Mataifa Simon Manley ameliambia shirika la habari la Reuters kwamba uungaji wao mkono kwa Ukraine ni thabiti na kusisitiza wanataka kuona amani ya haki na ya kudumu itakayowiana na mkataba wa Umoja wa Mataifa na sheria za kimataifa. Kiti cha Marekani kwenye baraza hilo kilikuwa wazi kufuatia hatua ya Rais Donald Trump kujitoa kwenye chombo hicho ambacho ni pekee cha kimataifa cha kulinda haki za binadamu. Vile vile, Marekani ipo karibu sana na mstari wa kumaliza katika kuhitimisha makubaliano kuhusu rasilimali za madini za Ukraine, lakini hati hii huenda isitiwe saini wakati wa ziara ijayo ya Volodymyr ZELENSKY mjini Washington. Katibu wa vyombo vya habari wa ikulu ya White House Karoline Leavitt anawaambia waandishi wa habari, mkataba muhimu wa madini na mpango wa ardhi adimu, kama Rais Trump alisema, ni muhimu sana. Tupo karibu sana kumaliza makubaliano hayo, msemaji wa White House alisema. Na rais alisema jana atamkaribisha ZELENSKY kwenye ikulu ya White ili kutia saini au kutembelea ikiwa ndivyo ZELENSKY anataka kufanya, aliongeza. Afisa huyo wa ikulu ya Marekani alithibitisha kuwa ziara ya ZELENSKY mjini Washington inatazamiwa kufanyika Februari 28 na akabainisha kuwa atawasiliana na Baraza la Usalama la Kitaifa ili kupata taarifa mpya. Vile vile, Volodymyr ZELENSKY amekiri kwamba makubaliano ya madini na Marekani hayana hakikisho la usalama kwa Ukraine. Ni sentensi moja tu inayowataja. Ni makubaliano na Marekani hayana dhamana zote za usalama ambazo Ukraine ilitaka kuona, lakini nilitaka angalau kutajwa kwa dhamana ya kuwa huko na kuna moja katika makubaliano ya mfumo aya ya 10 nadhani, alisema katika mahojiano. Hapo awali toleo la Kiukraini la European Pravda lilichapisha maandishi kamili ya makubaliano hayo ambayo ilisema serikali ilikubali. Hati hiyo inatarajiwa kusainiwa huko Washington mnamo Februari 28. Februari 26, waziri mkuu wa Ukraine Denis Shmyhal alisema kuwa Kiev haitazingatia makubaliano ya madini na Marekani bila dhamana ya usalama. Vile vile, Volodymyr ZELENSKY amethibitisha kuwa maandalizi yanaendelea kwa ziara yake nchini Marekani na akasema kwamba Februari 28 ndiyo tarehe ya kufanya kazi kwa mkutano wake na rais wa Marekani Donald Trump. Anasema kuhusu ziara hiyo ilipendekezwa kwetu, lakini nataka kupata taarifa kuhusu muundo na wakati. Ofisi zinaifanyia kazi, kuna tarehe ya kufanya kazi. Kama rais wa Marekani alisema siku ya Ijumaa, nina swali muhimu, ninataka sana ziara hiyo, ZELENSKY aliwaambia waandishi wa habari. Pia alithibitisha kuwa anatarajia kusafiri hadi Uingereza baada ya Marekani. Nikienda tuone, ninapanga kwenda London na tutakutana na wazungu pale, waziri mkuu wa Uingereza Keir Starmer. Vile vile, waziri wa mambo ya nje wa Uturuki Hakan Fidan amethibitisha kuwa nchi yake iko tayari kupatanisha makubaliano ya amani kuhusu Ukraine na inaweza kuwa mwenyeji wa mazungumzo kati ya Urusi na Ukraine. Namnukuu, siku zote tumeunga mkono kanuni za suluhu zinazohusisha pande zote mbili kufikia amani. Mtazamo wetu haujabadilika. Uturuki iko tayari kutoa msaada wowote kwa juhudi za amani, ikiwa ni pamoja na mazungumzo kati ya pande zote. Katika hatua ya sasa ya mawasiliano kati ya nchi mbalimbali kuhusu Ukraine, ni wazi kwamba kila mtu anakubaliana juu ya haja ya kusitisha mapigano. Bila shaka ni muhimu kwamba jambo hili likubaliwe na pande zinazohusika katika mzozo huo. Tunaendelea kufanyia kazi ni mchango gani Uturuki inaweza kutoa katika suluhu, katika utekelezaji na udumishaji wa usitishaji mapigano. Kulingana na yeye, Uturuki ina uwezo mkubwa wa kuchangia katika suluhu ya mzozo wa Ukraine na inaendelea mawasiliano ya pande mbalimbali. Uturuki ni nchi yenye nguvu na muhimu katika eneo hili.
Na bila shaka itachukua jukumu muhimu katika kuanzisha na kuhakikisha amani na kudumisha usitishaji mapigano, alisema waziri huyo. Vile vile, waziri wa mambo ya nje wa Hungaria Peter Szijjarto anasema makubaliano kati ya Urusi na Marekani ndiyo yatakuwa njia pekee ya amani nchini Ukraine. Alitoa kauli hiyo kufuatia mkutano wa kawaida ambao viongozi wa Umoja wa Ulaya waliitisha kutayarisha mkutano wa kilele wa Umoja wa Ulaya uliopangwa kufanyika Machi 6 mjini Brussels. Anasema Marekani na Urusi sasa wanafanya mazungumzo kuhusu makubaliano makubwa ya pande mbili. Ni kwa manufaa ya Hungaria kwamba mazungumzo haya yafaulu, kwa sababu kwa miaka mitatu sasa tumekuwa tukisema kwamba njia ya amani iko kupitia makubaliano ya Marekani na Urusi, waziri huyo aliandika kwenye Facebook. Vile vile, waandamanaji wanafanya maandamano karibu na ubalozi wa Marekani mjini Kiev kupinga mpango wa utumwa na Washington kuhusu madini ya adimu duniani, shirika la habari la Union linaripoti. Kulingana na ripoti hiyo, ni waandamanaji wachache tu wanaoshiriki katika mkutano huo. Shirika la habari liliweka picha za tukio hilo kwenye chaneli yake Telegram. Kuna waandamanaji kadhaa na dozen ya maafisa wa kutekeleza sheria. Mkutano huo unalenga kuchelewesha kusainiwa kwa makubaliano hayo hadi mzozo na Urusi utakapomalizika, pamoja na kujumuisha hakikisho la usalama la Kiev kwenye waraka huo. Kamanda mkuu wa kijeshi wa Ukraine Alexander Syrskyi amesema amepokea uthibitisho kutoka kwa mkuu wa majeshi ya Uingereza Admiral Anton Radakin kuhusu nia ya London kuendelea kuunga mkono Kiev na kutoa msaada wa kijeshi kwa jeshi la Ukraine. Syrskyi alisema kwenye mtandao wake wa kijamii wa Facebook kwamba alikuwa na mazungumzo ya video na Radakin na kumshukuru afisa huyo wa ulinzi wa Uingereza kwa msaada wa kijeshi wenye thamani ya milioni 150 sawa na dola milioni 185.8 uliotolewa mwezi Februari, ambao ulijumuisha mifumo ya ulinzi wa anga, magari ya kivita, bunduki. Syrskyi pia alishiriki tathmini yake ya hali kwenye mstari wa mbele na njia za kuimarisha vikosi vya kijeshi vya Ukraine na kuboresha ufanisi wao. Kulingana na kamanda mkuu wa kijeshi wa Ukraine, pande hizo pia zilijadili mahitaji ya Ukraine ya silaha, zana za kijeshi, risasi, pesa na mafunzo ya wafanyakazi. Vile vile, Volodymyr Zelensky aliyeachwa bila uungwaji mkono wa Marekani anajaribu kuuza vita Ulaya. Viktor Medvedchuk, kiongozi wa vuguvugu nyingine la Ukraine na mkuu wa zamani wa jukwaa la upinzani For Life, anasema tatizo la Zelensky ni kwamba anataka kuwa muti kwa Marekani na mataifa ya kisasa hayahitaji muti vile. Na sasa haramu anataka kujitolea Ulaya. Inatokea kwamba Washington ilikataa kununua vita, sasa Berlin, Paris na Brussels hutolewa kununua, Medvedchuk aliandika kwenye eneo la smotrim.ru. Aliongeza kuwa utawala mpya wa Washington haukukataa tu kununua vita, lakini uliona kama ulaghai ambao wanasiasa wa Ulaya bado hawajaona. Kuna maelezo mawili tu, aidha ni ya kijinga na ya kudanganyika kwa urahisi, au wanashiriki katika mipango ya ufisadi ya ulaghai huu, kisha hakuna hata mmoja wao aliye na nafasi katika meza mazungumzo, Medvedchuk alisema. Kulingana na yeye, hofu, ujinga, uzembe na kutowajibika kikamilifu kunaisukuma AU katika vita kiwenda wazimu. Diplomasia ya Ulaya iligeuka kuwa isiyofaa kabisa katika kuzuia vita. Zaidi ya hayo, ilizidisha vita hivi, ndio sababu haitapokea nafasi ya heshima katika mazungumzo. Mwisho wa kumnukuu. Baadhi ya nchi za Ulaya ziko tayari kutuma wanajeshi nchini Ukraine ili kupata usitishaji vita, lakini msaada wa Marekani utahitajika. Waziri wa fedha wa Ufaransa Eric Lombard anasema kwenye mahojiano na kituo cha television cha Bloomberg. Namnukuu, tunaanzisha mjadala wa kiufundi. Kuna makubaliano ya jumla kwamba ili kudhamini usitishaji vita itakuwa muhimu kuwa na wanajeshi wa Ulaya nchini Ukraine. Uingereza, Ujerumani na Ufaransa tayari ziko tayari kufanya hivyo, lakini nchi nyingine wanachama wa Umoja wa Ulaya zitachangia pia. Wanajeshi hao watawasili baada ya kusitishwa kwa mapigano ili kuhakikisha kwamba usitishaji mapigano unaheshimiwa. Lakini kama tunataka usitishaji mapigano uheshimiwe, tunahitaji chelezo ya Marekani, na ninamaanisha kwamba Wamarekani walikubali kufanya hivyo. Waziri huyo hakufafanua zaidi juu ya kile ambacho Washington inaweza kufanya ili kuhakikisha kuwa usitishwaji wa mapigano unaheshimiwa. Vile vile, waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov alikataa wazo la kusimamisha mzozo wa Ukraine kwenye mstari wa mazungumzo, akisema mipaka ya Urusi imewekwa katika katiba yake. Anasema baadhi ya watu wanasema tuache mstari, hii ni eneo la Kirusi na hii ni ya Kiukraine. Kwanza kabisa hili halitafanyika. Tuna katiba inayozingatia matakwa ya watu, Aliwaambia waandishi wa habari alipokuwa akihitimisha safari yake huko Qatar. Vilevile Urusi haioni kutumwa kwa walinda amani wa Ulaya nchini Ukraine kama chaguo linalowezekana. Waziri wa mambo ya nje Sergei Lavrov anasema, hatuwezi na hatutazingatia chaguzi zozote kama hizo. Sijui, Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron alisema kuhusu kutumwa kwa askari wa kulinda amani wa Ulaya nchini Ukraine. Hakushawishi sana Washington, lakini Rais wa Marekani Donald Trump, wakati suala hili lilipoibuliwa wakati wa mkutano na waandishi wa habari, alisema, kwa kadiri nilivyosoma kwamba uamuzi wa kupeleka askari wa kulinda amani wa Umoja wa Ulaya nchini Ukraine hakuwa na uhakika sana huko Washington, lakini Rais Trump wakati suala hili lilipoibuliwa wakati wa mkutano na waandishi wa habari alisema, kwa kadri nilivyosoma kwamba uamuzi wa kupeleka askari wa kulinda amani wa Umoja wa Ulaya, lakini tukubaliane na Ukraine, hakuna mtu atakayetushauri kuhusu swala hilo, alisema. Mtazamo unaokuzwa na wazungu, yaani kwanza kabisa Ufaransa pamoja na Waingereza, unalenga kurefusha mzozo na kuzuia majaribio yoyote ya kuondoa vita, mwanadiplomasia huyo mkuu alidokeza. Vile vile, kuondolewa kwa kila kitu Urusi imekuwa sababu ya msingi ya migogoro katika Ukraine ili suluhu ya haki ipatikane. Urusi inazitaka mamlaka za Ukraine kuachana na sera hii, waziri wa mambo ya nje Sergei Lavrov anasema kwenye mkutano na waandishi wa habari kufuatia ziara yake nchini Qatar. Leo kwa mara nyingine tena tumeangazia suala la wazi ambalo nchi za magharibi zimepuuza kwa makusudi na kwa uchungu. Hii ni sera ya utawala ulioingia madarakani kutokana na mapinduzi ya serikali ambayo anataka kutokomeza kila kitu cha Urusi kupitia hatua za kisheria katika elimu, vyombo vya habari na utamaduni. Kukuza ufahamu na uelewa wa visababishi vikuu vya mzozo wa serikali yoyote kunaweza kujumuisha mchango bora katika kuunda mazingira ya suluhu ya haki. Vilevile vikosi vya Urusi vilishambulia viwanja vya ndege vya kijeshi vya Ukraine na ghala za ndege zisizo na rubani katika muda wa saa 24 zilizopita kwenye operesheni maalum ya kijeshi nchini Ukraine, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeripoti Jumatano. Ndege zinazofanya kazi kushambulia ndege zisizo na rubani, wanajeshi wa makombora na vikundi vya vikosi vya Urusi vilishambulia miundombinu ya uwanja wa ndege wa kijeshi na maghala ya kuhifadhia ndege zisizo na rubani. Hizo zote ni za jeshi la Ukraine. Vilevile kundi la kaskazini la Urusi limesababisha vifo vya zaidi ya askari 30 wa Ukraine na kuharibu vifaru viwili kwenye eneo lake la uwajibikaji kwenye mkoa wa Kharkov katika siku iliyopita. Sasa ni kutoe huko katika uwanja wa kivita. Kwingineko ni kwamba vilevile shambulio lililofanywa na ndege za Ukraine lililotokea usiku wa tarehe 26 Februari limekuwa kubwa zaidi tangu mwanzo wa mwaka huu, kulingana na Wizara ya Ulinzi ya Urusi. Wizara hiyo ilisema kuwa ndege zisizo na rubani 128 za Ukraine ziliharibiwa usiku kucha katika mikoa ya Urusi. Shambulio la mwisho la ukubwa huu ulifanyika mnamo Januari 24 wakati ulinzi wa anga ulipiga droni 121 za Ukraine. Shukrani kwa Baba ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Show, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.